Puma Energy Tanzania kwa kuzindua kituo hiki kipya cha huduma za uuzaji wa mafuta. Ninapongeza dhamira yenu isiyoyumba katika ubora na kuwezesha maendeleo ya jamii. Kituo hiki kipya kitatumika kama kielelezo cha uwekezaji kwa siku nyingi zijazo, kikionyesha uwezo wa ushirikiano wa sekta ya umma na binafsi katika kuchochea ukuaji wa maendeleo ya shughuli za kijamii na kiuchumi hapa Zanzibar. Ndugu wageni waalikwa, mwisho kabisa napenda niwashukuru kwa mara nyingine tena Puma Energy Tanzania kwa uthubutu wao kuja kuanza sasa kutoa huduma sehemu hii ya Fuoni, jimbo la Pangawe, ambapo wananchi bila shaka na pasi na shaka mtaendelea kunufaika na uwekezaji huu wa Puma Energy Tanzania kwa kuhakikisha kwamba kila kona ya visiwa vyetu kuna upatikanaji wa bidhaa za nishati nafuu na zenye ubora wa juu. Mtasaidia kupunguza hali ya kutokuwa na usawa wa upatikanaji wa huduma za nishati na kuunga mkono lengo letu la kitaifa la kuifikia upatikanaji wa nishati kwa wote.
Leo hii tuko hapa Zanzibar katika ufunguzi wa kituo chetu cha kwanza cha mafuta ya magari, pikipiki na vyombo vyote vya moto. Ni kituo cha kwanza kwa Zanzibar na ni kituo ambacho tumekifungua hapa Fuoni. Tunatarajia kituo hichi kitatoa huduma kwa wakazi wote wa Zanzibar, especially Unguja, na tumejitahidi kufanya kazi kwa karibu sana na sheha ya Fuoni ili kuweza kufikia hapa tulipo leo. Lakini vile vile naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa Wizara ya Maji, Nishati na Madini kwa kuwa karibu na sisi kuanzia tulipotuonyesha nia ya kutaka kufungua kituo hichi Zanzibar, lakini mpaka leo tumeweza kukifungua. Vile vile nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi kwa kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji hapa Zanzibar na kuwekeza hivi, na kama unavyoona uchumi wa Zanzibar unakuwa kwa haraka sana. Kituo hichi kimeajiri wakazi wa hapa hapa karibu Fuoni na wote wafanyakazi wote kuanzia dila moja kwa moja mpaka mfanyakazi anayetoa huduma ya mwisho, wote wote ni wa hapa. Kwa hiyo tumetoa ajira kwa wakazi wa Fuoni. Tuna imani kwamba watakienzi na watakisimamia vizuri na watatoa huduma kama standards za Puma tunavyozitoa.
Kwa ujio wa kituo hichi utarahisisha hususan watu kama sisi watu wa bodaboda na bajaji, kwa sababu kwanza kipo karibu na kijiwe chetu. Kwa hiyo itakuwa ni fursa kwetu sisi ambayo badala ya kuwa tulikuwa tunaipata huduma hii mbali, sasa huduma hii imekuwa karibu, na vile vile itakuwa ni fursa kwa vijana wengine ambao wanaweza wakapata kupitia kituo hichi cha mafuta, wanaweza wakapata fursa za ulinzi, kuwa wahudumu katika kituo hichi, kwa hiyo na fursa nyingine mbalimbali.
Sisi kwa kweli kiufupi tunashukuru sana hichi kituo kwa kufunguliwa hapa. Kwanza kinatupa urahisi wepesi kufika kuchukua mafuta kwa karibu zaidi, maana tulikuwa kidogo tunaenda mbali. Kwa hivyo tumefurahia hichi kituo kwa kukifungua tena. Kwa hivyo tutakuwa sisi hapa ndo wateja wetu wa mwanzo wa bodaboda, wengi tutakuwa tunahitajika tunafika hapa. Lakini kwa kipo tulikuwa tunapata sababu ndio tunasogea mbele kule, Honda zinaisha mafuta, kwa hivyo tunapiga na maguu, lakini hapa mtu unashusha taratibu kwa free, maana pana kilima hapo. Ukifika hapo unaingia unatia mafuta, unaondoka zako mpango mzima. Tunashukuru kwa kutokezea kituo karibu, tutakuwa pamoja inshallah.
Kuwepo kwa kituo hichi nahisi changamoto nyingi zitaondoka, ikiwa ni kama ni senta ya mji wa Fuoni kwa kutumia mafuta ya na vilainishi katika shehia hii kwa vyombo vya moto vyote. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wawekezaji hawa ambao wamejitolea kwa nguvu moja ni kuturahisishia maisha na kwa upande wa vyombo vyetu vya moto na pamoja na huduma ambazo za ziada tofauti na vituo vingine ambazo wanatoa. Ni kwa mfano wanatoa upepo. Kama upepo gari imekwisha upepo, unatiliwa bure upepo. Kama Maji ya wepa ya gari mfano yamekwisha, wanacheki na kukutilia maji ya kutosha. Na kama huduma nyingine zaidi pia zinapatikana katika kituo hichi ukitofautisha na vituo vingine. Na vile vile hata kama kioo chako kimeingia tope, umepita sehemu ambayo si nzuri, wanakusafishia kioo, unakuwa ni safi kabisa.